Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna mfano wa Kiarabu unasema sharaful makani bil makini, sharaful makani bil makini, utukufu wa mahali ni kwa yule ambao kwamba mwenye cheo na mwenye daraja akawa mahali kama pale. Yani mahali patukuka kwa sababu yule almakini. Almakini ni mtu ambaye kwamba ni mtukufu mwenye cheo daraja. Yani kuna mahali patukuka kwa sababu yule mtu mtukufu amefika mahali kama pale. Angalia, Makka imetukuka kwa sababu ya Al-Kaaba. Makka imetukuka kwa sababu ya mitume wengi walioko Makka na waliokwenda Makka. Makka imetukuka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Makka. Kule kuzaliwa Makka, Makka imetukuka. Sharafu makani bil makini, al makani Makka wal makini Rasulullah. Madina imetukuka, na Madina imetukuka zaidi kwa sababu ni mahali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikubarikia Madina kabla hajaenda Madina. Mtume alipokwenda Israi na Mi'raj kwenda mbinguni, alipitia Madina akaswali rakaa mbili pale Madina, ili pale Madina papate baraka za Mtume. Sio Mtume apate baraka za Madina, ni Madina ipate baraka za Mtume. Na Madina ikatukuka kwa sababu Mtume alikaa pale miaka 10. Madina ikatukuka, Mtume akafa Madina, akazikwa Madina. Ndio ukaona kwa kuwa Madina imetukuka zaidi kushinda miji yote. Kuna zitu hutukuka kwa mudhafu ilayhi, lakini Madina imetukuka kwa mudhafu. Yaani Madina imetukuka kwa sababu ya Mtume. Mtume hakutukuka kwa sababu ya Madina. Madina imetukuka kwa sababu ya Mtume, Mtume hakutukuka kwa sababu ya Madina. Na mtu yoyote huelezewa mtu wa mahala fulani, isipokuwa Madina tu, isipokuwa Mtume haelezewi hivi. Wewe nikuuliza Ustadh Ali wa Nairobi, lakini sema Nairobi ya Ustadh Ali, siwezi kusema hivyo. Anaweza kusema Salim wa Mombasa, kusema Mombasa ya Salim. Yaani huwezi kusema hivyo. Utasema ule mtu ushataja, lakini Mtume Madina mji wa Mtume. Mji wa, yani ile Madina imetukuka kwa sababu ya Mtume. Husemi Mtume wa Madina, bado kwambia Ali wa Mombasa, lakini usemi Mtume wa Madina, utasema Madina ya Mtume. Kule kukulia Mtume Madina, Madina hata ile jina lake likabadilika likawa Al-Madinatul Munawwara, Madina iliyong'arishwa, Madina iliyotiwa nuru. Je, aliyotia nuru Madina nani? Kabla hajakulia Mtume Madina kwa haitwi Madina Munawwara, Taiba, Yathriba, lakini kuingia Mtume ghafla ikabadilika ikaitwa Madina Munawwara. Na kwa nini ikaitwa Madina Munawwara? Kwa sababu Mtume alipoingia Madina alikuwa twala al-badru, badru nini? Mwezi. Twala al-badru alaina, mwezi ulitokezea mitania tadai. Ule badru ni mwezi wa tarehe 13 na 14 na 15, ndio mwezi mtukufu. Kwa ule mwezi ulipotokea Madina, Madina ikang'ara. Ndio Anas bin Malik asema lamma kana yawmu dakhala an-nabi sallallahu alayhi wasallam Madina adaa min al-madinati kullu shay. Asema ile siku aliyoingia Mtume Madina, Madina iling'ara, kila kitu kiliingia nuru kwa sababu ya Madina. Madina ikatukuka kwa sababu ya Mtume. Madina ilikuwa ina matatizo ya homa. Katika ajabu ya Madina, ilikuwa ukiingia Madina utashikwa na homa. Ndio kile sina Bilal, kile sina Bakar, yani ile wedha yake kwenye homa.
Ilikuwa ikiwa watamani homa nenda Madina utaipata ile homa. Lakini alipoingia Mtume, Mtume aliomba dua, akaipa transfer ile homa, akaipeleka Juhfa kwa Mayahudi kule. Mtume aliondosha ile. Sio watu wameosha corona, basi Mtume aliondosha ile homa. Akaichukua akasema, ya Rabbi, hili homa itoke Madina iende zake Juhfa. Kwa hivyo Juhfa mpaka sasa, ikiwa wewe una hamu ya homa, basi enda kwa Juhfa utaipata ile homa. Madina ikapata utukufu mpaka ile vumbi lake. Mtume asema ghubarul Madina shifa, vumbi la Madina ni dawa. Vumbi, angalia, vumbi la mchanga ni dawa, vumbi ni maradhi, vumbi ni mafua, vumbi ni kukohoa, lakini vumbi la Madina ikafanya nini? Likawa ni dawa. Kwa sababu ya nani? Ya Mtume. Mtume akaibarikia Madina, Mtume akaifunga Madina, akasema kwa Dajjal atazunguka kila mahali, lakini Maka na Madina hatofika, kwa sababu Mtume aliifunga. Mtume akasema kama namna Nabii Ibrahim alivyoheshimu Maka na ikaiharamisha Maka, basi na mimi naiharamisha Madina, naifanya Madina ndio tukufu. Kwa nini Madina ikawa tukufu? Kwa sababu ma baina kabri wa mimbari rawdatun min riyadil janna, baina kaburi la Mtume na mimbari ya Mtume kuna rawdatun min riyadil janna, kuna bustani ya bustani. Yani Madina iko pepo pale. Lakini kwa kama baina baiti wa mimbari hujakosa kusema baiti. Ukisema baiti itakuwa ni hivyo hivyo tu, ni hiyo kabri. Kwani hiyo kabri iko ndani ya nini? Baiti. Hapo hapo ni dhikru al-aami baada al-khas wa dhikru al-khas baada al-aam. Ya mambo balagha. Dhikru al-aami baada al-khas wa dhikru al-khas baada al-aam. Haya mambo ya balagha katika ilmu maani, katika ilmu itnab. Kwa Madina ndio mji wa Mtume. Na hiyo Madina ambayo ya Mtume, na Mtume naye alizaa na kile kizazi chake kile kitukufu kwa kwamba kinachotakikana, kile ambacho kwamba ni kizazi cha Ahlul Bait kikawa ni Sayyidina Hasan na Hussein. Sayyidina Hasan na Hussein alizaliwa wapi? Madina. Madina ya nani? Ya Mtume. Kule kwa amezaliwa Madina ya Mtume. Tathira, akawasafisha Ahlul Bait. Ahlul Bait wote, masharifu wote watokana na Sayyidina Hasan na Hussein. Huyu Sayyidina Hussein akazaa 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 mpaka akafika kwa Habib Ahmad Mashhur bin Twal Haddad. Habib Ahmad Mashhur bin Twal Haddad ndio yule ambao kwamba hapa ilikuwa ni nyumba yake, hapa alikuwa akishukia. Kwa hiyo Habib Ahmad alikuwa ni mjukuu wa Mtume kwa babake na mamake. Habib Ahmad alikuwa ni katika wale wanaopendwa na Mtume. Alimrithi Mtume kwa mawili, kwa nasaba na kwa elimu. Alulamau warathatul anbiya, wanazuoni wamerithi mitume, na yeye kwa mwanachuoni, kwa hivyo amepata fungu la kurithi kwa kuwa mwanachuoni. Na Ahmad Mashhur al-Haddad, Habib Ahmad ni ahli baiti, Allahumma haulai ahli baiti, ni katika wajukuu wa Mtume. Vile Habib Ahmad Mashhur bin Al-Haddad kwa kuwa amefungamana na Mtume, ikabidi awe na Mtume, yeye na Mtume, Mtume na yeye. Bali akatunga kasida haswa ikiitwa minni lidhalika ashrafu salawat, asema bal la ubalighu in aqul ma ghibta an aini wa kaifa wa anta aslu hayati. Tumsalie Mtume. Habib Ahmad Mashhur bin Haddad sema bal la ubalighu, sijisifu mimi wala sijisemi maneno makubwa, bal la ubalighu an aqul, sijisifu kwa kuwa nasema ma ghibta an aini, wewe Mtume hukuondoka kwenye macho yangu, kila saa wewe Mtume uko katika macho yangu. Tumsalie Mtume. Wa kaifa wa anta aslu hayati, itakuwa vipi na wewe Mtume ndio asili ya uhai wangu? Uhai wa Sheikh Haddad ni wa Mtume, bali uhai wetu ni wa Mtume. Hayatuna liman, uhai wetu wa nani? Sisi ni kwa sababu ya Mtume, na sisi twamtumikia. Wewe uhai wako ni wa Mtume kwa sababu wafuata dini ya Mtume. Wewe uhai wako ni wa Mtume kwa sababu umemkubali Mtume awe ni Mtume.
Na yote yanayofanywa haya ni hayatuna li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yani life yetu ni ya Mtume. Sheikh Haddad akasema wa kaifa wa anta aslu hayati, asli ya uhai wangu ni wewe. Bali si asli ya Sheikh Haddad kwa kuwa ni mtume, hata asli ya Nabii Adam ni mtume. Wakubali kwa asli ya Nabii Adam, yani ile shina, ile asili ya Adam ni mtume, kwa sababu Nabii Adam alipokula mti amekatazwa kula mti, akala mti, akaomba msamaha, akatawasa kwa mtume. Hadithi kwa mabaqima hadithi sahihi, haina mushkil. So kutuambia ni dhaifu, ukituambia dhaifu basi wewe ndio dhaifu. Hadithi sahihi. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, akamwambia Nabii Adam, uli wapi Muhammad? Akamwambia ya Rabbi, uliponiumba niliona arshi yako imeandikwa katika ile mago yake ile matendo la ilaha illallah Muhammadun, nikajua la ilaha illallah ni wewe, ungenitegemeza Muhammad ila huyu mtume bora. Yani Mwenyezi Mungu mitume wote 124,000 akaacha katika Muhammad Rasulullah, akaandika Adam Rasulullah katika Muhammad Rasulullah, na Adam akaendelea Muhammad Rasulullah, akajua sharafu ya mtume, sharafu makani bil makini. Yani Mwenyezi Mungu akaona ile arshi kitu kikubwa, akaona haiwezi kusimama mpaka andike jina la mtume. Ile katika jina la mtume, basi Mwenyezi Mungu kwenye arshi ya Mungu kuna jina la mtume. Huo ni mtu mchezo. Mbingu zote za mji wa mtume, ardhi yote ya mji wa mtume, ziumbe zote za mji wa mtume, wanyama wote wa mji wa mtume, miti yote ya mji wa mtume. Huu ni mtu mdogo. Hakuna mahali asijulikana Muhammad, hakuna mahali asijulikana mtume. Je, wewe wajulikana na nani? Wajulikana na wale wenye kupinga kama wewe. Pepo ni ya mtume, kwa sababu pepo itafunguliwa mpaka mtume afike, itakuwa ya nani? Hebu nenda wewe, utafunguliwa pepo, utaambia umekosa njia yako kule motoni, si kwako huko. Na ukiingia peponi uko chini ya mtume wewe, kila kwenye mlango, kila kwenye mti, kila kwenye kuba kumeandikwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sasa Sheikh Haddad aseme mimi sijisifu kwa mtume kuhibu katika macho yangu ndio askari wangu. Sheikh Haddad alikuwa na mafungamano na mtume mwenyewe, akasema kwa kuwa mimi siingii Madina mpaka nipate ruhusa kwa mtume. Mtume ananiambia ingia Madina, na nikiingia Madina nikikaa sitoki, sisafiri kutoka Madina mpaka mtume ananiambie toka sasa nenda zako. Sheikh Haddad akitaka Madina mpaka apewe ruhusa na mtume, na akitaka kutoka mpaka apewe ruhusa. Na ndio watu wengine kina Abul Hasan Shadhili na wengine, akiingia Madina mpaka apate ruhusa ya mtume, na akitaka kutoka ikafika wakati Sheikh Haddad mtume akamwambia sasa Sheikh Haddad ingia wakati wote, ruhusa. Akawa yeye amepata ile passport, international passport ile, utaingia kokote utatoka popote. Sheikh Haddad kuna mwaka mmoja ilikuwa hana azma ya haji. Muda ikifika tarehe 8 Sheikh Haddad aonekana ambia watu, niandalieni safari, nimeakilishwa na mtume nende nikahiji. Yani Sheikh Haddad tu alisema hivyo, hata Abul Hasan Shadhili, hata Abul Abbas al-Mursi, hata Imam al-Qastallani, yani wasema la hutujiba anni ru'yata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma adatu nafsi muslim, yani kama dakika moja hakuona mtume ajihesabu si Muislamu. Sasa Sheikh Haddad asema mtume uko naye kila mahali. Huyo ambapo mtume uko naye na akaja paka hapa nyumbani kwa Sheikh Shamil, atakuwa amekuja na nani? Atakuwa amekuja na nani? Na wewe pia ukitaka aweza mtume akawa na wewe, lakini wewe uwe na yeye. Sasa wewe uko na mtume, mtume atakuwaje na wewe? Wewe wampinga mtume, mtume atakuwaje na wewe? Wewe utamuona wapi mtume? Na wewe utamuona. Wewe licha kumuona mtume, mwezi wenyewe huoni wewe. Mpaka ufuate mwezi wa Saudia kule ukamwona mtume. Kwa Sheikh Haddad akija nyumba kama hili, amekuja na mtume. Je, Sheikh Haddad amekuja mara ngapi? Ameswali mara ngapi hapa? Amelala mara ngapi? Ameleta uradi mara ngapi? Amesoma Qur'ani mara ngapi? Haya tu, huo ni Sheikh Haddad. Mtume yuko hapa kwa sababu zile athari zake ziko.
Athari zake ziko nini? Kunao nywele yake kule kwa mnyele wa mtume na mtume wa yuko. Wewe ukiwa na passport ya Kenya, hata ukienda Ulaya, ukienda Amerika, ni hivyo hivyo, ni Mkenya wewe, na rais wako ni huyu huyu ama ni mwingine. Hata umekwenda Amerika basi utakuwa ni raia kule, rais wako anakuleta passport yako ni nini, na utapiga muhuri na nini migration Kenya na migration kule. Utaambia basi utakwenda Amerika utapiga muhuri ya kule, lazima huku. Na ile passport yako na kitambulisho yako kutakuwa kuna nemba, kuna simba, kuna chapa kwa kweli wananchi wa Kenya. Na wewe ukiwa na zile noti zako ni noti za Kenya, hata ukienda nazo huko noti hazibadiliki. Huko kwa Amerika zitakuwa ni dola fulani, hizo noti za Amerika, za Amerika na Amerika na za Kenya. Na wale dola hata kaja Kenya itakuwa ni vile vile ni dola, kwa kuja Kenya zitabadilika zile za Kenya. Ile dola ikija Kenya itakuwa vile vile dola itakuwa juu, na ile Kenya ikienda kule ikiwa ni chini itakuwa vile vile chini, haibadiliki. Kwa sababu nini? Uko na itiswali. Kwa hivyo ile itiswali ya mtume, nywele za mtume, na nywele za mtume ndio mtume, zile athari za mtume, kila kilofungamana na mtume ni mtume. Ndio ukaona zile nywele za mtume, wanazuoni wakwambia katika ajabu ya nywele za mtume, kila siku hukua, maana mtume uko hai. Nywele ya mtume haibaki pale pale. Nywele ya mtume hata ukaichoma haichomeki. Nywele ya mtume haina kivuli, na kila siku huzidi, maana mtume uko hai. Lakini ukichukua nywele yako mwanzo, tukichukua itakuwa imelala kama ilolewa, haisimami. Utakusimamisha Unaona imeanguka tu hivi, lakini ile mtume imesimama. Nywele yako haikui tena, baada ya muda fulani nywele yako itaoza, shehe, nywele yako itaoza, wala hakuna atakao nywele yako. Wewe mwenyewe hutaki nywele zako, hutaki. Nani anataka nywele zake? Akaenda kwa kinyozi akinyolewa, amwambia kinyozi, kusanyia nywele zangu nipe mwenyewe. Wewe uko tata. Wewe mwenyewe mwachie mwenye kinyozi yule. Ama umwachie? Wamwachia, mwambie nywele chukua wewe kinyozi, umpe pesa zako. Lakini nywele za mtume ziko hajui kinyozi. Huyo kinyozi mwenyewe ana kazi, baada ya kunyoa mtume lazima aganyie watu nywele. Watu waganyiwe upande wa kulia. Tena watu wapangele kama kupasa wafanye swafu na foleni. Wa kuna jam, kuna jamu magari, basi kuna jamu nywele ya mtume. Mwenye kwa nywele moja, miwili, mitatu. Na mpaka leo nywele za mtume ziko. Bei zako zilizonywa jana ziko. Ukienda kinyozi shaka jana. Na kinyozi sitaki wewe mwenyewe utajikuta kwenye kwako. Sitaki. Na hakuna mtu mwaminifu na mtu mkweli kama kinyozi. Mafundi wote wana mataka, mafundi mtasamea. Wana urongo, wana uwizi. Lakini kinyozi ana zote mbili. Kinyozi ana uwizi, akupei nywele zako atazitupa pale. Bala ana urongo, hawezi kuambia niachie kichwa chako ndio kilikuwa baadaye. Lakini sio. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.